Uzuri dua uzuri ni kuomba kwenye sijida au kuinua mikono ukaomba, ni hivyo. Kuomba kuinua mikono katika dua, hadithi takriban ni mutawatir maana. Kuna mutawatir lafdha na mutawatir maana. Yani zimekuja hadithi nyingi za kuonesha Mtume swalla sallam alikuwa wakati akiomba dua akiinua mikono. Lakini dua nzuri ni ipi? Ni ile dua itakayokuomba kwa ikhlasi. Mahala gani? Mahala ambako kwamba patakuwa wewe na Mola wako mumesafiana, uko faragha. Ila tu Mtume swalla sallam ametuambia kwamba aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, sehemu ambayo kwamba mja huwa karibu zaidi na Mola wake ni ikiwa amesujudu. Ikiwa amesujudu, hapo ndio sehemu ya kuonesha kwamba yeye uko karibu zaidi na nani? Mtume swalla sallam akatuambia tukithirishe dua, faqimna an yustajaba, yani tukisujudu tuombe sana, ni hakika tutajibiwa. Yani tukiwa kwenye sijida tuombe sana, sababu ni hakika tutajibiwa. Kwa hiyo wewe ukiwa kwenye sijida omba sana maombi utakayo, hata kama utaka mke mnene, mwembamba, mrefu, kadhaa kadhaa, lakini kwa Kiarabu. Kwa Kiswahili sijui Kiarabu, omba Kiswahili lakini kwa moyoni. Omba kwa lugha yako lakini kwa moyoni. Omba maombi yoyote, maombi yoyote wewe muombe Mwenyezi Mungu, lakini wasi mashhadaka, panua. Omba mambo ambayo kwamba ni muhimu uwe nayo. Omba mambo ambayo kwamba ukiyakosa utapata hasara. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adhab. Haya ndio maombi. Kazi ziende sawa, zisende, mwishowe itafika wakati, lakini mambo ibada lazima iende sawa. Ama ibada ikienda kombo, hatari. Ibada hakikisha iende. Ndio Mtume swalla sallam alimwambia ule sahaba, alimuuliza, ya Rasulullah, qul li qawlan fil Islam, niambie neno moja tu katika Uislamu. Baada ya kuniambia wewe sitomuuliza tena mtu anambie. Mtume alimwambia qul amantu billah thumma istaqim. Bas, omba istiqama katika ibada, omba istiqama katika ibada. Mambo yote na yende cross cross, ila ibada straight, hakuna taki hivi na hivi. Ibada takawe thumma istaqim katika ibada yako. Sio leo Ramadhani, yalla kesho Ramadhani imetoka, kuisha Ramadhani bwana, tumemaliza. Ibada haimaliziki. Ramadhani imekuja kwa lengo la kukusaidia wewe ulikuwa kwa mvivu, sasa haya yani tia chaji, tujichaji. Ni kama kwa wale ambao wamepungua chaji wapate kujichaji, lakini haikuja kwamba Ramadhani basi ikimalizika hakuna tena. Ni kuchaji sasa, ndio nuktatul intilaq, starting point. Ile starting point maana yake hujafika, ndio pa kuanzia ni hapa, ndio Ramadhani. Kukoma ni wapi? Inna ila rabbikal almuntaha. Bas mwisho ni wapi? Ila ila rabbikal muntaha, mpaka kwa Mungu, mpaka ufike kwa Mungu wewe mbio. Kwa sababu gani? Mungu ametuambiaje? Fafiru ila Allah, kimbieni. Tukimbie twende wapi? Marathon, marathon. Kwa sababu kila jambo sisi tunaambia tuchukue upole, ila kwenda kwa Mungu, wasari'u ila maghfira, fanyeni haraka mbio, munani taka maghfira. Ukishakupata khalas, tosheka. Salman al-Farisi radhiyallahi alayhi alikuwa akisema, ajibtu libni adama yamla'u fihi min adh-dhahk wala yadri Allahu radhin anhu am sakhitun alayhi. Wajua alikuwa hapendi kucheka Salman. Salman al-Farisi, labda niwatajie tu kidogo, ni yule sahaba Mtume swalla sallam alimwambia Salmanu minna ahlal bait, katika jamaa zangu Salman, hata kama toka Fursi lakini jamaa zangu. Sasa huyu alikuwa kwa hapendi kucheka baada ya kufa Mtume, wakamuuliza mbona hucheki? Asema mimi nashangaa kumwona mtu acheka na hajui Mungu amemridhia au amemkasirikia. Utacheka vipi wewe na huna hakika?
Siku akufa kila akioshwa bonge la smile. Jamaa wakaja kumwambia, nafikiri ni Abu Dharr, wakamwambia huyu Salmani ucheka, asema alikuwa alikisema yeye, mimi nashangaa mja vipi atacheka na hajui Mungu uko radhi. Sasa amejua uko radhi, Mungu ako radhi na yeye, mwateni acheke. Kwa hiyo hata mkamfunga vipi atacheka, kwa sababu ashajua kwamba Mungu uko radhi na yeye. Alikataa kucheka hapa, Mungu huyo amchekesha huko. Ya salam. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Naam.